Mmoja katika wanachuoni wakubwa alisema hayo, naye ni Ibnu Asakir, anasema hoja sio kule kuabudu kwako. Je, Allah amekubali ulichofanya katika ibada zako? Ndio maana mwenyewe akasema katika Qur'ani, fa idha faragta fansabe, ukimaliza kuabudu, ukimaliza kufanya chochote, tulia kidogo, kisha mwambie Mungu, huu ndo uwezo wangu, ndo nishaswali hivyo tena. Wewe mwenyewe ndo unajua nimepatia, nimekosea, lakini mie ndo nishaswali, swala ndo hiyo, ndo fa idha faragta fansab. Sio vizuri baada ya swala tumeondoka eti ishakuwa, haiwezekani. Baada ya swala, Mungu, mie ndo sijida yangu ndo ile ile. Ngoja niwakumbushe kitu. Siku moja Saidna Ali karramallahu wajha wa radhiyallahu ta'ala anhu wa arda alikuwa amekaa msikitini, ghafla akaingia darueshi mmoja kama Walidi Alhadi, akaswali mbele yake. Lakini vile alivyoswali spidi hiyo haisemeki. Ndani ya sekunde 2 au 3 rakaa mbili zimeisha, kisha huyo atoka. Saidna Ali akamwita njoo. Sote tunajua alikuwa mkali kidogo, eh? Nikamwambia wewe usituchezee, hebu swali tena, swali tena. Yule bwana kuwamtizama Saidna Ali, ana panga lake huku ana fimbo yake, akaona hapa nitachinjwa. Akaswali taratibu kabisa na shingo kaangusha upande wa kushoto, katulia mpaka dakika 15 sijui 20 ndio rakaa mbili zimeisha, akatoa salamu kama vile unavyofanya wewe. Kisha Ali akamuuliza, tuambie, baina ya hii na ile ya mwanzo swala ipi? Ali anamuuliza yule mtu, akamwambia Ali, nikwambie ukweli, ile ile ya mwanzo ndio swala yangu, hii ni ya hilo gongo. Mnanielewa vizuri? Sikufiche, maswahaba hawakuwa waongo. Anambia swala yangu mie ni ile ile ya rakaa mbili sekunde moja, kwa sababu ile ndio kwa mukhlisan lillah, ndio ile ile na Mungu ndio amemwachia ile, lakini hii ni hiyo fimbo yako. Kwa hiyo kama italipa hailipi, niruhusu niondoke, usinicheleweshe Ali. Akaambia nisamehe. Kwa hiyo maana yake nini? Baada ya swala mwambie Mungu ndio hiyo hiyo, nipokelee. Msalie Mtume Muhammad. Leo tumepata bahati kubwa sana. Mbele yetu tunaye mzee wetu Samaha Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Katika pita pita zake kasema leo atutembelee watu wa Kichangani, aje kuswali na sisi. Mimi najua kwa nini kaja kuangalia huyu Walidi huyu, sio namchukua mchukua tu, huyu ana watu huyu. Sasa kaja hapa, kwa hiyo tumempokea. Msikiti huu wote leo wake, kama ulivyokuwa siku nyingi msikiti ni wake, lakini leo kaja kuona. Laisa alkhabaru kashahid. Siwaombi na wahimiza tukaeni. Baada hii karatasi ya matangazo, nimkaribishe mzee huyu, shekhe wetu, hoja yetu, kipenzi chetu, mwenye kufanya kazi kubwa. Moja katika kazi za Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali ni kukusanya watu wa Tanzania wawe kitu kimoja. Hii kazi anaifanya sana, na ni kazi kubwa. Wallahi niwaambie nyote mwajua, ndiyo kazi ya kwanza aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama Madina. Wengi wanadhani kwamba kazi ya kwanza aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujenga ule msikiti. We hujasoma vizuri sira, hujasoma vizuri historia. Msikiti ulikuwa ni kitu cha tatu. Leo sio wakati wake. Msikiti ulikuwa ni kitu cha tatu, lakini kitu cha kwanza alichokipa kipaumbele sallallahu alaihi wasallam kufika Madina, alichokifanya ni kuhakikisha watu waliokaa karne 5 hawazikani, hawalali pamoja, hawafanyi biashara pamoja, nao ni Khausi na Khazraji kuwa kitu kimoja. Msalini basi Mtume Muhammad. Kitu cha kwanza Mtume alifanya kitu hicho.
Hausi na Khazraj walikaa karne 5. Soma vizuri historia ya Mtume, miaka 500, Mmakonde Mmakonde, Mzaramu Mzaramu, simpo humo, Mdigo Mdigo, Msambaa Msambaa, no kusalimiana, no kusafiri pamoja, wanaulizana kwa majina yao, wewe unaitwa nani? Sasa ole wako utaje lile la tatu, maanake wote wamejificha kwa majina ya Kiarabu, lakini la tatu linataja kabila lao. Kama mimi hapa, jina la kwanza Walidi, Mwarabu Mswahili, Walidi, Walidi si Mwarabu, Alhadi. Jamani, Alhadi jina la kigani? La Kiarabu. Omari. Sasa hapo Kawambwa jina lao, si unajua kajificha huyu huku, kumbe huyu Kawambwa. Na wewe hivyo hivyo. Huyu anaitwa Musa Yusufu nani? Kundecha. Kundecha. Kila mmoja hapa analo ile jina linamng'ang'ania. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kuyakata majina yale yote, wakabaki na jina lao la ilaha illa Allah, na Mwenyezi Mungu akathibitisha mafanikio ya kazi ya Mtume Muhammad. Akasema udhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'daan fa'alafa wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha. Allah, Mwenyezi Mungu amsalie tena Mtume Muhammad. Ndio kazi aliyoanza nayo bwana huyu tuliokaa naye mbele hapa. Amefuatana na ndugu yake Sheikh Ali Khamisi, na hapana kama jina Sheikh Ali Khamisi Ngeruko. Umeona? Yaani wewe utoki humo utayapata majina yale. Na huyu bwana niseme kabisa ndio katika walimu zangu Sheikh Ali Khamisi kanifundisha. Unajua watu wa mara nyingi hawapendi kutaja walimu zao. Sijui wanaogopa nini. Mimi siogopi kwa sababu najua mtu hupanda cheo kwa kumtaja nani? Mwalimu. Wala hapandi cheo kwa kumtaja mwanafunzi. Watu wengi wanapenda kutaja huyu mwanafunzi wangu, taja basi alokufundisha tumjue. Huyo ni hata wazungu atataja, lakini mwisho ataambiwa huyu amesoma Oxford. Sisi tutamkimbilia kwa Oxford yake. Kwa hiyo mimi mwalimu wangu huyu. Na wallahi niwaambie kitu hata Sheikh Musa Kundecha hajui. Huyu bwana ndio wa kwanza kunipandisha mie membari kutoa hutuba hii ambayo mpaka leo inaendelea. Wakati ule akiwa ni imamu msikiti wa Maamuri. Alikuwa imamu Masjidu Maamuri, aliniandikia kwenye karatasi kama hivi, nenda kasema maneno hayo. Ndio sasa upendi lakini nasema nikasimama hivi. Nikasema, akanambia hapo umekosea, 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 kesho Ijumaa ijayo utarudia. Kanifundisha mpaka leo yuko hapa, na baadaye atanambia nimekosea wapi. Mswalie Mtume Muhammad. Amekuja mufti, na waomba sana sana tukae tumsikilize inshallah. Mimi natangaza mambo mawili.